Tumefika katika kituo cha afya Kimara kwa ajili ya kupokea msaada wa vifaa tiba kutoka kwa wenzetu wa Kanisa la Watakatifu wa Siku za Mwisho, kanisa ambalo branch yake ipo Tanzania lakini makao yao yako Marekani. Kwanza kabisa ni kwamba hao wa Kanisa la Watakatifu wa Siku za Mwisho, sisi tunawashukuru sana kwa misaada yao ambayo mpaka sasa wameshaitoa katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Kwanza kabisa kuna shule pale Kibamba madarasa 16, lakini kituo cha afya Makogori wametoa msaada pale wa karibu shilingi milioni 500. Ukija shule ya msingi Msewe wametoa msaada wa karibu shilingi milioni 600, na sasa kuna phase 2 inaenda kugharimu shilingi milioni 522. Ukija kituo cha afya Kimara umeona vifaa tiba leo umekabidhi vifaa vya thamani ya shilingi 91,513,000. Ukija hapa hapa katika kituo cha afya Kimara ndio walijenga hizi ngazi za lampu kwenda nje, kutoka nje kupanda kwenda ghorofani, lakini ndio walijenga ili jengo la ghorofa katika kituo hiki cha afya Kimara, na unaona jinsi wananchi ambavyo wanapata huduma kwa vizuri. Kwa taarifa hii ni kwamba na kwa ujumbe huu inatoa picha kwa sisi wa Tanzania kama wenzetu ambao wanajitoa katika misaada yao, na sisi wa Tanzania kujitoa kwa namna ya kusaidia hali moja na namna mbalimbali. Kimsingi ni kwamba fedha hizi ambazo unaona zimetolewa ni sadaka za waumini katika makanisa yao, ni mkusanyiko wa sadaka, ni mkusanyiko wa zaka, nimekuja kusaidia hapa.
Hii tumefika hapa katika kituo cha afya Kimara kwa ajili ya kukabidhi msaada wa vifaa vya malezi na kutunza watoto ambao wanazaliwa kabla hawajatimiza siku zao, lakini na wale watoto ambao wanakuwa na matatizo mbalimbali, msaada ambao unagharimu milioni 91,700,000 na kitu. Ni vifaa mbalimbali kulingana na mahitaji, kwa sababu mwaka jana tulipo mwezi wa Julai tulipokabidhi zile ngazi za kupanda orofa ya kwanza na ya pili na kujenga orofa ya pili kama kanisa, mradi ambao uligharimu karibu milioni 631, bado tuliweza kugundua kwamba lengo zima la kujenga jengo lile halijafikia, kwa sababu vifaa kwa ajili ya kuweza kuwahudumia watoto vilikuwa bado havijaweza kupatikana. Uongozi wa kanisa kutoka area alipofika hapa aliweza kuona kwamba tuna hayo mapungufu na kuelekeza kwamba sasa tuhakikishe hivyo vifaa vinapatikana. Na leo hii tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025 tumefika kwa ajili ya kukabidhi vifaa hivyo kama ambavyo nimeweza kueleza hapo awali.
Leo tulikuwa na zoezi fupi la makabidhiano ya vifaa vya kutolea huduma kwa watoto wachanga ambavyo vimetolewa na wenzetu wadau wa Kanisa la Yesu Kristo Watakatifu wa Siku za Mwisho. Kama bwana walianza kutusaidia kwanza kwenye miradi, kwenye umaliziaji wa jengo la floor ya juu, lakini sasa leo wametuletea vifaa tiba kwa ajili ya wodi ya watoto wachanga ambao vimegharimu karibia milioni 91 na zaidi. Vifaa hivi kwa uchache ambavyo ni muhimu kabisa, wametuletea kifaa kinaitwa CPAP kwa ajili ya kusaidia watoto kupumua, lakini wametuletea oxygen concentrator, wametuletea baby cots, wameleta phototherapy, wameleta baby warmer, vifaa vya kucheki wingi wa damu wa watoto na vingine vingi vya kisasa kwa ajili ya kutengeneza unit ya watoto wachanga. Sasa tukaja na hilo wazo la kuanzisha unit ya kwetu ya units. Na sasa tunaenda kuanza kwa tunaenda kupunguza rufaa nyingi sana ambazo zilikuwa zinaenda vituo vya juu, lakini tutapunguza usumbufu wa wagonjwa kumove kwenda sehemu moja hadi nyingine wakiwa bado hawajawa stable kupambana na mazingira. Na hii inaenda kuboresha moja kwa moja huduma kwa ajili ya watoto wetu ambao wanazaliwa hapo, watoto wachanga ambao wanazaliwa maeneo ya kata Saranga, lakini na maeneo yote yanayozunguka kata za Mbezi, kata za Msigani na kata zingine za Goba ambao wanategemea kituo chetu. Kwa hiyo tunashukuru sana wenzetu wa kanisa, tunashukuru sana mkurugenzi kwa sapoti kubwa na mganga mkuu wa manispaa kwa ushirikiano mkubwa na watumishi katika kipindi chote cha mradi mpaka sasa kwa makabidhiano. Sisi ahadi yetu ni kwamba tunaahidi kwamba tutavitunza vizuri, tutafanyia maintenance, lakini tutavitumia vizuri, lengo viweze kudumu, viweze kukidhi yale malengo tarajiwa ya wadau waliovitoa na hata serikali yetu ambayo imesupport kwenye kupatikana hivi.